Nay wa Mitego ameamua kutia neno kutokana na kile ambacho kinaendelea mtandaoni, mjadala ambao leo hii umechochewa na Ali Kiba baada ya kuandika kuwalaumu Sallam na Babu Tale kwamba wanamtumia ili kuboost mambo yao, au sio? Sasa Nay wa Mitego amekuja kwenye peji yake ya Instagram, kwenye Insta story ameandika hivi: msanii unaanzaje kulaumu kuto kuwepo kwenye top 10 ya mtu kama Sallam au Babu Tale? Mtu mwenyewe ana wasanii wake kawaweka juu kwenye hiyo chat na dunia inajua hawajafanya vizuri. Unaanzaje kulalamika au kumain? Jifunzeni kupuuza ujinga ndugu wasanii. Wananchi wanajua mtaani nani kafanya vizuri huu mwaka. So hapa Nay wa Mitego ameamua kuja kuandika kutokana na kile ambacho nadhani Alikiba amekiandika mchana. Kwa sababu Ali ni kama kamind hivi, na kwaje mnaniweka ovyo ovyo tu kwenye top 10 zenu ambazo mmeandaa huko na nini. Kwa mujibu wa maelezo yake ni kama mnataka ni wajibu ili muweze kuboost mambo yenu, au sio? Ama mambo yenu yaende. Na ametaja kabisa kwamba anawatakia kila laheri kwenye show yao ambayo wanaifanya tarehe 31, ila baada ya show ataongea, au sio? Sasa hapa Nay anasema inakuwaje pengine wasanii wanashindwa kupuuza, ameuita ujinga, yani kwamba wasanii wajifunze kupuuza ujinga. So kwa tafsiri ni kwamba kilichofanywa na Babu Tale pamoja na Sallam kwake yeye anakiona kama ni ujinga tu, au sio? Kwa hiki ambacho amekiandika yeye mwenyewe Nay wa Mitego. So hapa Nay wa Mitego anahoji inakuwaje msanii unakasirika kama una mind kwa kuto kuwepo kwenye chat kama hizi, tena zimeandaliwa na Babu Tale pamoja na Sallam, yani kila mtu kaandaa kwake. Na anasema kwamba chati zenyewe wameweka wasanii wao kwamba ndo wako juu, na wakati dunia inajua mwaka huu nani kafanya vizuri, au sio? So hapa anawataka wasanii wajifunze kupuuza ujinga, au vipi? Anyway, ni maneno ya kwake Nay wa Mitego. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.